Crazy Rocket now available on PMBet.
Tupo na Baby Mary, yeye anakuambia tayari yupo Chuga, tayari yupo Arusha kwa ajili ya kusubiri mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union. Yupo hapa, siku zote tunamjua. Akiwepo Baby Mary ujue kuna jambo lake amekuja nalo. Vipi ndugu yangu?
Safi kama kawa.
Mizigo iko fit kile kitu.
Tuko live Arusha, mambo ni mazuri. Arusha ni njema, hali ya hewa inapendeza, atakaye na aje tu.
Kijua kidogo?
Kijua kidogo, kijoto fulani kwa mbali, ila akijazidi kile cha pale Dar es Salaam. Kwa hiyo naamini sina shaka hali ya hewa hii mbungi linachezeka kabisa.
Sheikh Amri Abeid ni miongoni mwa uwanja ambao mnyama hujaja kitambo, lakini mara ya mwisho hapa historia inatuambia chuma 8 ziliingia dhidi ya hawa hawa wagosi wa kaya. Vipi leo? Historia itajirudia ndugu yangu unavyoona hizi dalili?
Dalili ni njema. Kwanza tuna kisasi nao Coastal Union. Nafikiri kisasi ni haki. Tulikutana Benjamin Mkapa round ya KMC mzunguko wa kwanza.
Mzunguko wa kwanza.
Tumeweza kupata matokeo ya 1-1. Kwa hiyo leo wametuleta katika Sheikh Amri Abeid. Lakini ngoja nikukumbushe, sisi tulikuja juzi tu hapa msimu uliopita tumecheza dhidi ya KMC. Wenyeji tukiwa sisi wenyewe. Kwa hiyo uwanja tunaujua vilivyo. Chocho zote tunazifahamu. Tuambie tu Coast tunawaheshimu kama wapinzani wetu. Ni timu ambayo inashiriki ligi kuu na pia ni wapinzani wazuri katika mashindano ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo sina shaka leo tunakutana nao kwenda kuamua. Tumebakiza mechi chache tu. Alafu tunahitaji kuwa vizuri zaidi hapo katika nafasi zilizosalia. Tumeangushwa kwa uzembe wetu tulizopoteza pale juzi kati, tumesuluhu.
Kwenye Mzizima.
Kwa hiyo tuhitaji ile bahati mbaya ijirudie tena. Tunahitaji matokeo. Lazima ujihakikishie matokeo mazuri kuelekea mechi zilizoko mbele yako. Mechi 10 sio nyingi sana, ni point 30 tu. Kwa hiyo zile point 30 nitakuwa tuziweke zote kapuni.
Ila kuzikusanya hizo ndo shughuli ndugu yangu.
Ndo tunazianzia hapa. Mfano hai lazima uanzie kwa Coastal Union.
Ndio.
Historia ile iliyoandikwaga hapa leo tunaenda kupunguza idadi tu, lakini ushindi wa kutosha.
Lakini mengi yako pale pale.
So mengi sana. Unajua ligi ili iwe tamu, usishinde kama unacheza bonanza. Lazima ushinde kama unashindana. So unashinda goli 10, goli 6, huo sio ushindani. Mwenzio anakuwa kasimama. Shinda 2, 3, una enjoy, una relax, yani una feel it, unaangalia boli unafurahia.
Unatulia. Sawa, Baby Mary, mwanzo kabisa mlisema hamna mashaka na Simba yenu kwa sababu mnajenga kikosi. Lakini sasa hivi hapa kati kama mlipata shauku za kuchukua ubingwa, sasa hivi kama mnapambana sasa kwa ajili ya ubingwa. Mnatuchanganya changanya kidogo, lakini mmekuja na kampeni kwamba michezo 10 iliyobaki, alama 30 mnazihitaji, ubingwa wewe wekundu wa Msimbazi.
Yaani kiukweli msimu huu ilikuwa ni kujenga timu. Na hapa tulipo bado tunajenga, lakini tuna uchu na tunatamani. Mbona kama hii timu imeimarika haraka? Yaani kama vile kuna kitu kikileta inataka kuja. Kwa hiyo ndio maana unaona tuna force. Kuna mechi kadhaa hapa tumepoteza mchezo mmoja tu kwenye ligi nafikiri, na kuweza kusuluhu katika michezo takriban mitatu mpaka sasa. Kwa hiyo sina shaka tunajenga timu huku tunahitaji matokeo mazuri. Tunajenga timu huku tunahitaji kombe. Ili kombe nikilitizama yoyote anaweza akalichukua, tena hasa mnyama kabisa. Ni pointi tu kujipanga vizuri kwenye hizi 30, tuweke utulivu wa hali ya juu. Coast tumnyonyoe vizuri, tutoke tuende kwenye dabi tulambe vizuri.
Tarehe 8 hiyo ndugu yangu, tarehe 8 hiyo.
Yani ile tarehe 8 inaanzia hapa.
We bwana.
Lazima ujiandae, ni wiki tu imesalia, sio muda mrefu.
Salamu hizo.
Yaani kwenye hii wiki hapo katikati unachoenda kufanya ni kuweka recovering, lakini yale mafundisho uliyofanya ni haya haya yanayochezeka hapa leo katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Sema
Kwa hiyo watu wasiwe na shaka, wana Simba, tunajenga kikosi huku tunahitaji matokeo. Tunajenga kikosi huku tunahitaji kombe. Na mimi naamini msimu huu lolote linaweza tutawashangaza, na sio hapa tu, mpaka kule kwenye robo finali.
bwana we. Moussa Kamara, Che Malone Fondoh. Kama mna wasiwasi hatihati ya dabi,
Tuna kikosi kipana, tuna kikosi kipana.
usiniambie mnajiamini.
Maumivu makubwa yatakuja pale kwenye ile pin Kamara. Lakini mwisho wa siku naamini hii inaweza kuwa ni dalili njema, wewe huwezi kujua.
Bwana umetaja kama Mpanzu, yani nimesema Mpanzu.
Yaani tulia, kama Elie Mpanzu alikuja akavumilia kucheza pin Kamara kwa hii mechi ya leo naye atavumilia, atarudi wiki ijayo.
Sawa bwana, tukutane ndani hapo.
Alimeisha hilo.
Huyo ndo Baby Mary anatamba, yupo tayari Arusha huku anasubiri mpira wa Coastal Union Mbweha kutokea pale Tanga dhidi ya Wekundu wa Msimbazi. Simba ananguruma hapa ndani ya dimba la Sheikh Amri Abeid. Endelea kusalia katika peji zetu kwa taarifa zote ambazo tunakusogezea hapa.